Sikiliza nikwambie kitu. Unaweza ukawa na kila kitu na nyumba kama hii, lakini manyanyaso hayatakiwi. Sikiliza, umesikia? Kiukweli mimi nakupenda, ila wewe naona ni mnafiki kwa sababu haiwezekani wewe unaninyanyasa. Kwanza sikiliza, mimi ninachotaka sasa hivi, sitaki kuongea na wewe maneno mengi. Najua mimi masikini kwa huku, najua masikini, lakini shai ungenijua mashamba yangu na ng'ombe wangu aliko usingenyanyasa kiasi hicho.
Kwa mimi ninachoongea hapa ni upuuzi. Alafu sikia nikwambie. Naongea yote kwa faida yako wewe mwenyewe, sio kwa faida yangu mimi.
Kila siku mimi nakwambia mimi sitaki kutoa, wewe kila siku oh, toa toa. Sasa kama toa, mimi nataka unitolee nauli niondoke kwetu. Mimi sijaua nyumbani
Yaani ndio umeamua ufikie huko.
kabisa.
Naomba shike hii hela.
Ya nini tena hii?
Kagenzi. Mume wangu.
Ah. Ah. Baby. Hai.
Mume wangu. Hivi una matatizo gani lakini? Mbona unaonekana una mawazo sana?
Yaani shida ipo mke wangu. Unajua nawaza wale ng'ombe wangu na mbuzi. Nimemwachia jirani tu pale. Yaani nawaza kweli si atakuwa nao salama.
Kumbe wote umekaa hapo unawaza ng'ombe. Basi okay, yote tuachane nayo. Sasa sikia nikwambie, usijali, hebu achane hizo habari za ng'ombe, mbuzi, kila kitu. Niambie leo unataka nipikie chakula gani?
Yaani mke wangu kuhusu chakula, wewe uko vizuri. Pika chochote mimi nitakula.
Kweli eh?
Kabisa.
Basi usije nitakupikia chakula kizuri sana mume wangu.
Asante.
Ah, poa.
Lakini
Lakini nini tena jamani?
hata hivyo basi, maana huko hamna mashamba mke wangu.
Yaani wewe unawaza kulima tu, basi usijali. Ile shamba lako la kijijini tutalipakiza kwenye gari lije hapa tuliweke pale ulime uwanjani. Sawa, na lako mahindi yasikue.
Asante. Hamna.
Ah, ngoja mimi nikapike.
Waweja. Ah, asante. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Asante.
Okay baby. Ah.
Sana.
Baby.
Ah, maindogosa.
Karibu juice.
Asante.
Bado tujaanza kunywa juice mpaka nisubiri mimi. Nani?
Lazima nikutumie maindogosa. Siwezi kunywa peke yangu bwana.
Basi naomba unywe afu niambie juice tamu.
Nishakunywa tatu.
Wewe umeshakunywa afu unaniongopea.
Eh, si unajua.
Niambie.
Ah, niseme nini? Nipo tu ndugu wangu. Na relax kama hivi juisi tamu. Hivi ya nini?
Umechanganya hivi na passion.
Ah, kwa zote zipo huko. Ah, see.
Lakini Kagenzi mpenzi wangu, vipi kuhusu ile swala nilokuambia? Unajua mimi siwezi kukaa na mwanaume mchafu ndani, napenda mwanaume msafi.
Pati, sikiliza. Mambo ya kuniita mimi mchafu ndugu yangu, unajua unanisononesha moyo. Hivi mchafu unaweza kawa hivi? Eh? Mchafu haigeki.
Samahani. Naomba usinionyeshe kinga chako, mimi sikuelewi kabisa. Alafu sikia nikwambie kitu kingine. Hiyo ni kwa faida yako mwenyewe. Mimi siwezi kuishi na mwanaume mwenye uchafu humu ndani. Napenda mwanaume msafi. Sio unanielewa Kagenzi?
Sasa mimi sileta kuhangaika na kuchora maisha. Ila nkemebe. Yaani Uniletea mambo gakipumbavu getu nenje yangu nenje. Wenje wewe. Mimi siwezi kutoa na usifanye chochote. Wanifuraga. Ijuisi naling'wa lulu.
Hivi dada, Una mpango gani na yule mtu kule nyumbani?
Niambie. Hawa, una wasiwasi wewe. Yaani nimekwambia nipe siku hizi mbili, kila kitu kitakuwa sawa. Mpango wetu uko vile vile, hata usijali.
Mimi simuelewi, maana anaingia, anatoka, yupo yupo tu.
Ndio maana nikakwambia punguza wasiwasi. Yaani mpango wetu uko pale pale, sawa? Sasa sikia, shika. Naomba uende nyumbani ukapike chakula. Naomba upike chakula kizuri. Sio kanipikia chakula kibichi kama juzi, tutagombana.
Nisha.
Sio nishaanza, yaani wewe kama sio mtoto wa kike tu.
Basi leo usijali, nakupikia chakula kitamu kabisa.
Hapo sawa, basi poa. Mimi ngoja tuachane hapa, niende hapo kwa mtaalamu baadaye.
Sawa zawadi.
Unataka zawadi gani?
Ice cream.
Kama kawaida yako.
Karibu mgeni. Karibu bwana.
Mbwa zako mimi unanijua. Babangu babako.
Sasa ndugu yangu,
Wewe kishanta nini?
binadamu wote ni ndugu ndugu yangu. Wewe ukaribisha.
Mimi ndugu yako. Wewe unanijua mimi?
Sikujui.
Wewe. Huyu si ndo umemwachia ng'onda mwenyewe, si ndo huyu?
Mtu wenyewe hapo lakini.
Ah, ndo huyu eh. Wewe ushaambiwa mara ngapi uchekeche mazingira yako afu unachukulia poa? Wewe sina kuuliza.
Mazingira naona yako vizuri tu. Naona hamna nyasi. Yako vizuri kwa kweli.
Wewe uelewi au sio? Na tuna sisi kama vile tuna manyonyo yani. Unachukua mimi kama huyu au sio?
Hapana brother, mimi sielewi hata unachokiongea.
Wewe kishanta poa kwanza. Wewe shangingi nini wewe?
Oh, mimi ndugu yangu naniambia na manyonyo, si ndio?
Sasa mimi siongea nataka poa. Wewe mimi naongea kuna unaongea. Sogea huko kwanza, wewe unaongea na mimi tulia huko. Poa kwanza.
Shida tunatukanana mwanangu. Unanitukana ili iweje? Mimi na manyonyo. Sawa, mimi I say inaniuma. Unanitukana nimefanya nini? Rafiki yako nitukana na manyonyo, hivi unaniangesha na mwanamke kweli?
Poa kwanza. Wewe kishanta mimi naongea poa unaongea.
Mbona mimi sielewi? Tatizo ni nini?
Wewe hujaambiwa utoe mazingira yako afu unachukulia poa. Mara ngapi watu wanakwambia toa mazingira yako afu unatekilizi. Wewe tulia. Dunia na makelele mengi afu unaongeza makelele. Uone kama utatoboa ngoma masikio yangu wewe. Wewe shangingi nini? Wewe. Huyu si ndio kishanta eh? Afu unanijua mimi 26. Mimi 26. 26 huyu kishanta tu. Huyu kishanta tu, huyu zero. Wewe mimi nitakuja kukuua. Wewe shambo mara kibao toa mazingira yako mboi, alafu unateketekilizi tu hapo. Mara ngapi unaambiwa toa mazingira?
Lakini mwanangu sio.
Wewe mimi sio mwana afu napo wewe mwanangu mazingira gani umepewa alafu unajichukulia poa, yani unatekilizi yani ile. Wewe umepewa mazingira gani na wa masiste? Wewe si umeambiwa uchekeche mazingira yako safi msela.
Sawa, lakini
Yeah. Wewe huyu vipi huyu? Wewe vipi wewe mwenzetu mbona tukuelewi? Wewe bleni nini wewe?
kwani tatizo nini? Mbona hawa sielewi?
Unachukulia poa. Wewe umeambiwa chekecha mazingira yako, hujaambiwa chekecha mazingira. Wewe hujaambiwa utoe mazingira yako.
Sasa brother, sikujua kama kuna umuhimu. Mimi sijui.
Kwa muhimu mpaka je mpigwe raia, nyinyi raia mpaka mpigwe. Mpaka mchezeshewe kama hivi au sio?
Sawa brother.
Wewe ukiambiwa toa unatoa. Ukiona sura imerudi hapa, ujue nakuja kuteka jina lako na roho yako. Fatuma wewe. Shamba. Wewe chekeche. Toboa.
Wewe, mimi siko mpioni mwenzie.
Ah, ni hana kweli hapa kweli.
Karibuni.
Njoo huko.
Karibu.
Asante, asante. Ah.
Usikae chini, kaa hapa juu.
Sawa sawa keti.
Karibu.
Asante.
Dada ndo mgeni hapa aliyoniagiza dapati.
Ah, ndo huyu. Pole kwa safari.
Asante, asante. Hapa ndo kwa dada Fati.
Eh, ndo hapa lakini saizi yeye ametoka.
Ah, lakini si atakuja.
Eh, anarudi.
Aha. Pazuri.
Basi dada, ngoja mimi niende kwa dukani. Basi kaka, baadaye basi.
Ah, safi sana, waweja sana.
Haya.
Karibu.
Asante dada.
Acha basi hilo begi nikuingizie ndani.
Ah, sawa. Da, waweja sana mwana. Eh.
Wewe ndio nimeshakwambia mimi siwezi kwa kweli. Yaani wewe ni mtu gani ambaye sio mwelewa lakini kwani kile ninachokiongea hutaki kunisikiliza? Hivyo ni mwanaume gani usielewa? Nikwambieje? Yaani nikwambieje mpaka uelewe? Sikia nikwambie. Nakulisha, nakuvisha, kila unachokitaka unapata. Kwa nini hutaki kunisikiliza?
Sasa tena manyanyaso. Hayo ni manyanyaso mke wangu. Kwa sababu unafaidisha majirani mpaka huko wanasikia. Ndio nini sasa mke wangu? Sikiliza nikwambie kitu. Unaweza ukawa na kila kitu na nyumba kama hii, lakini manyanyaso hayatakiwi. Sikiliza, umesikia? Kiukweli mimi nakupenda, ila wewe naona ni mnafiki kwa sababu haiwezekani wewe unaninyanyasa. Kwanza sikiliza, mimi ninachotaka sasa hivi, sitaki kuongea na wewe maneno mengi. Najua mimi masikini kwa huku najua masikini, lakini sasa ungenijua mashamba yangu na ng'ombe wangu aliko usingenyanyasa kiasi hicho.
Kwa mimi ninachoongea hapa ni upuuzi. Alafu sikia nikwambie. Naongea yote kwa faida yako wewe mwenyewe, sio kwa faida yangu mimi.
Kila siku mimi nakwambia mimi sitaki kutoa, wewe kila siku oh, toa toa. Sasa kama toa, mimi nataka unitolee nauli niondoke kwetu. Mimi sijaua nyumbani
Yaani ndio umeamua ufikie huko.
kabisa.
Naomba shika hii hela.
Ya nini tena hii?
Shika hii hela. Naomba hiyo hela uende saluni ukanyoa hizo nywele zako. Alafu kuhusu ile swala lingine utalifikiria. Sijui umeelewa?
Yaani 5,000 leo kasunzule. 5,000 kwa ajili ya kunyoa Dar es Salaam siondoke. Maindogosa.
Nilikuwa natawazia maindogosa.
Umeona eh? Kila siku nakwambiaga huyu mtu wako mchafu, yaani sio majani tu, kuna mausaa damu, yaani kunanuka kama vile mtu kafa. Huyu hapo mtu wako.
Hivi mwanaume, hivi mwanaume mbona mchafu sana? Jana nimefua nguo yako ya ndani, nimekuta uchafu. Umesikia? Hivi kwa nini mwanaume mchafu wewe? Alafu nakwambia twende kwa dokta, hutaki kunisikiza. Alafu naongea unacheka. Kwa nini maana mimi naongea upuuzi? Kila siku nakwambia utoe, hutaki kutoa. Kwa nini hutaki kunisikiliza wewe?
Unajua nacheka kitu gani? Hayo mambo ya unayowataja ya nani kuchafuka ni kawaida yetu. Unajua? Maindogosa unafurahisha. Mzee Pongodi mpaka leo, sawa? Ana watoto wakubwa na wanajielewa. Mimi mwenyewe sio leo. Na mpaka nafika umri huu, mimi nikitoka chooni kujisaidia kunauma. Mpaka natoa tu damu damu. Unaniambia nini? Kawaida kwangu hiyo. Wewe unasemaje wewe?
Yaani hayo mambo unayofanya yameshapitwa na wakati. Alafu sikia nikwambie. Yaani ukiendekeza huo uchafu wako utakufa. Utakufa.
Umpea tu.
Uende hospitali.
Niende hospitali naumwa nini? Ah, utakufa. Hakuna mtu hopi tena tutondogolo tunu tu. Utakufa, utakufa. Alafu mimi mpumbavu huyu. Ah, hao. Mambo.
Poa.
Naona unapungua pungua ka hewa hapo. Ah, kwa mimi nichukue ka mtu hapo tuje. Haya. Hapa kweli kuna ka upepo. Maana man, yes. Ka upepo mwanana kabisa hapa. Tunaendelea.
Naona leo umetembea mbona?
Ah, nimetembea dada Pati kanitembeza huko. Na huyu bwana basi simuelewi, ndio anamuita dada. Yaani ujue simuelewi.
Umuelewi?
Ah, yaani acha. Acha tu nimuite dada yangu.
Umuelewi kwa nini yani?
Kwanza sijampenda ujue. Yaani simpendi pendi, ndio nimemwacha huko. Shai asije akawa anakuja. Nimeliacha mbali kweli huko. Eh. Najua najaribu kuangalia haka kamti. Ng'ombe wangu angekuwa huku unajua angenenepa sana.
Wewe acha uongo. Sasa ng'ombe anakulaje majani hapo juu hivi?
Umeona ng'ombe wangu? Ng'ombe wangu warefu hivi. Yaani akisimama hapa mimi namfikia kule. Simfikii. Yaani nikatamani yani hata nikakuletea tu mmoja. Yaani itakuwa vizuri sana.
Wewe.
Eh. Au utafurahi?
Ah, nitafurahi.
Eh. Choma choma. Ah, yani kwa hiyo utafurahi kweli. Hawa. Samahani lakini kama nakukosea. Naomba nikuulize kitu kimoja. Kama hautojali lakini. Hivi huyu dada Pati anakulipa shilingi ngapi?
Mbona ni ghafla hivyo unaniuliza mshahara wangu?
Ah ah. Sio ghafla dada Hawa, unajua kitu kimoja. Mtu anapokuuliza hivyo, sawa? Anamaanisha kwanza ana malengo na maisha yako. Umeona? Na mimi na maana yangu, usiseme ghafla, wewe jibu jinsi inavyotakiwa. Tuelewane. Eh?
Nitakujibu siku nyingine hilo swali lako.
Sasa najua kwanza najiuliza mambo mengi sana moyoni. Wasukuma sisi bwana kwa watu weupe, yani abantu abapoise tulumila kwa shibi. Yani naumia sana mambo wanawake weupe nikiwaona. Mimi nachanganyikiwa, yani wewe umenichanganya Hawa.
Boda pati.
Ah. Sasa dada Pati, angalia nilivyomwacha. Unajua nimemtoroka. Hivi Hawa. Jamani, kwenda kuona mjanja kumbe hamna kitu. Pati nimekwambia hivi, yule simpendi. Yaani unaona ile safari nimeforce kuja, ninajua uko peke yako huko.
Ila nitakujibu baadaye.
Naomba kiukweli, Kama unanipenda kama ninavyokupenda mimi, tuungane tu kwenye upendo mama, eh? Yaani wewe ndogosa onegete.
Nimekubalia huyu, itakuwa rahisi sana mpango wa Dada Pati kumpata Kagenzi na kumpoteza kabisa. Okay, sasa kazi imeisha, hakuna tena muda wa kupoteza.
Yaani akakema akawa goshe nayega lulu. Yaani kale nanzwele gete shitungulu ete shitungulu jamani. Katoto kataa haka mpaka raha. Hivi unatumia mafuta gani labda? Maana sio kwa hali hii. Ona. Ngoja nipime kama kayagamba kama kanavyopimaga. Maana mayagamba kupimaga. Kwa hiyo ndio nanikataa au?
Unataka nikubalie?
Si ndio lengo?
Unataka nikubalie?
Ndio.
Sasa sikiliza, nitakukubalia lakini kwa sharti hili moja. Nenda hospitali katibu tatizo lako.
Tatizo hilo mimi nitaenda, yani hata sasa hivi. Si wewe nakupenda kiasi hichi.
Basi ndio uende hospitali, ukirudi mimi nishakukubalia.
Ah, asante sana. Da, nashukuru kwa kweli.
Sawa, nenda.
Ah, nakupenda, ngoja niende sasa hivi.
Nikwambie kitu dada. Leo nina habari nzuri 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 kuhusu wewe.
Yaani unaanzaga hivyo hivyo baadaye hapo unaniambia unataka hela.
Leo sitaki hela. Kwanza nitakachokwambia lazima ufurahie.
Na niambie.
Mtu wako jana nimeongea naye, nimempanga kapangika. Kakaa kwenye reli.
Usiniambie.
Yaani hapo ni mimi na wewe tu, swala liishi.
We, amekubali?
Eh, amekubali. Fanya mipango yote ikae sawa, tulimalize hili swala leo hii hii.
Yaani mdogo wangu kweli hizo habari njema. Unajua umejua kunifurahisha. Katika siku ambazo umeongea pointi basi leo. Yaani siamini, yaani alipokuwa mbishi mwanao mpaka akakubali.
Lakini nikwambia unipe zawadi mgumu kama nini.
Sasa hapo tena mdogo wangu unanisema.
Sikusemi, nakwambia ukweli.
Basi usijali, kwa jinsi nilivyofurahi, nitakupa kila kitu unachotaka.
Cha msingi shoga yangu, wewe ongea na huyo mtu mpange kila kitu. Mimi naenda kuoga, nikitoka tunampeleka tunamaliza hili swala leo hii hii.
Wewe usijali, hela ndio hii hapa. Nenda kaoge, jiandae wewe uende.
Niweke vocha uongee naye sasa hivi.
Usijali, yaani wewe kuwa na amani. Sasa hivi nampigia simu afanye mambo kule. Ah, leo umenifurahisha mdogo wangu wewe. Ah, siamini. Hivi mume wangu unaonekana huko au bado una maumivu?
Kweli unaolisema maumivu yako kwa mbali, lakini kinachonihuzunisha na kunisikitisha zaidi mke wangu ni huu muonekano, kwa sababu unajua hata akija mgeni hapa ataona wote humu wanawake.
Yaani wewe bwana, kwani umefikiria hivyo? Yaani wewe kuwa na amani. Kwanza hamna mgeni wote atakayekuja humu ndani. Alafu cha pili, kesho naenda Kariakoo, naenda kuletea kanzu nzuri. Yaani utapendeza.
We.
Ndio. Vipi tena? Umejitonesha? Yaani wewe jamani. Yaani relax kwanza. Yaani unafurahi mpaka unajiumiza.
Furaha imezidi mke wangu.
Ya, pole bwana, ila usijali, na imani utapona sawa.
Asante.
Nakupenda. Usijali baby wangu, utakuwa sawa.
I love you so much.
I love you too. Usijali, utakuwa sawa.
Asante.
Unaniamini? Hivi mdogo wangu na matatizo gani lakini? Kila siku kutuma matunda unaletea matunda mabovu hatari. Hivi kwa nini lakini?
Ushaanza hivyo dadangu, yaani tunda moja tu maneno yanakutoka kama nini, tunda moja tu. Toka jana usiku nyumba haipoi mpaka saizi asubuhi.
Kwa hiyo unaona ni tunda moja. Wewe wote ni uvivu tu ili nisikutume. Na nitakutuma na utaenda kila siku nishakwambia.
Sawa, sasa sikiliza. Sasa hivi tunafanya hivi, wewe matunda unaenda kuchukua, shughuli zingine zilizobaki zote nafanya mimi.
Alafu hawa Hivi unajua dokta mpaka hajanipigia simu niende nikafuate ule mzigo.
Hajakupigia simu?
Ndio.
Hey, hajakupigia simu kwa sababu gani sasa?
Au amekupa wewe?
Dada, yaani umpeleke wewe hospitali alafu mzigo dokta anipe mimi, wewe ulienda wapi?
Nimeenda naye mimi? Lini nimeenda naye?
Wewe ile siku umetoka na yeye katoka karudi hapa kila kitu kamaliza. Sasa hivi unaambia hujampeleka. Kwa hiyo kaenda peke yake yule au?
Hivi hao unaleta masiara. Sasa kama mimi sijampeleka, wewe hujampeleka, kampeleka nani yule? Alafu kingine kama hujampeleka hospitali niambie ile hela iko wapi na kumpeleka hospitali.
Hela ipo ndani, kama unataka nikakutolee nikupe hapa.
Sasa tutakuwa kapelekwa na nani?
Ah, ndogosa.
Unanichanganya. Ehe, mbona ulipokuja baba? Karibu, tumani kwa nakusubiri kwa hamu.
Asante, mapenzi moto moto.
Kabisa.
Eh.
Hivi Kagenzi, unaweza ukaniambia nani ambaye amekupeleka hospitali?
Yeah. Aliyenipeleka ni mwanamume mwenzangu. Na ndogosa, unajua mimi kweli sisi Wasukuma watu tuna nani, tuna nyota wanasema. Halafu nimemkuta yani nilipomshirikisha. Yaani kama tulikuwa wote, kanipenda, kanipeleka huko hospitali kwake, kanifanyia kila kitu. Sasa hivi toka juzi maintokosa. Nikiko yani haiumi mkojo hautoki mwekundu tena. Sasa hivi niko mwepesi. Kwanza nashukuru ulivyonishauri. Safi sana waifu wa kunishauri.
Subiri kwanza hapo hapo. Unaweza ukaniambia huyo dokta anakaa maeneo gani na hospitali gani ambayo umeenda?
Kukaa kwa kweli wakikala kahisumpe. Nafikiri kwenye kiti ila sasa anapoishi sana ishi maeneo gani? Kwa kweli maindogosa hapa kwanza maeneo kiniuza. Kwanza yeye alinisindikiza mpaka hapo. Ukiniambia alipo tiere moja la mbili, mimi nilifurahi tu nilipotolewa.
Hivi kwanza wewe uliambiwa uende hospitali au uliambiwa upeleke hospitali?
Ah, sasa nitapelekwa na mwanamke na wewe. Yaani mimi nani kabisa na sukuma nifile kwa nkima kwa sababu wewe na huyu mlikuwa mnalazimisha nitoe. Nikaona swala muhimu ni hilo.
Wewe tena naomba uishie hapo kwa usiniambie upumbavu wako. Hivi kati ya mimi na huyo dokta nani alikuleta hapa mjini? Kwa hiyo unasikiza mimi au unamsikiza huyo dokta wako?
Kiukweli haitopendeza.
Hivi subiri kwanza. Hapo unaona unaongea pointi mwenyewe kwa unaongea upuuzi. Kwa hiyo huyo mwanaume wewe kupeleka kwa ndio kuleta hapa mjini, si ndio? Ndio unaishi kwake. Kwa hiyo sheria zangu mimi humu ndani ufuati. Sasa ndio hivyo na upumbavu wako.
Najua maindogosa hapo tu ndio huwa nakasirika. Hivi eti hawa kweli jamani.
Ushaharibu, sio eti hawa hawa nini, wewe umeharibu.
Sasa mbona nimetoa iko safi kabisa. Lakini hawa sikiliza. Hata wewe uliniambia nitoe na wewe iwe safi au
Nikwambia ndio umeharibu.
sasa nimeharibu. Kwa hiyo hukutaka nitoe. Huyu niko useme nikubali sasa niko safi. Achana na huyo mwanamke. Sisi tuwe safi. Mimi nimekuwa safi. Mambo fresh. Umekubali? Eh? Ah bwana kubali. Niko safi mama. Safi. Yaani sasa hivi hata sina nini, iko safi. Hawa, sikiliza hawa. Ya. Hawa. Jamani, hawa.
Kuna kitu nataka nikwambie lakini sijui utaniamini.
Ah, sema tu ninapokupenda, yaani sema tu kwa kweli. Yaani nakuamini, yaani toka nikuone hapa nakuamini kwa 100%. Sema tu kwa kweli.
Haya, unajua nini? Yule dadangu unaokaa naye pale nyumbani hana nia nzuri kabisa na wewe.
Ila hata mimi najua kwa sababu gani? Yaani yule kwanza ananifokea fokea, yule hana ni kweli namuona kweli hata mimi yule. Najua tu ili ya hamna kitu. Iko sawa sawa.
Unajua ninachomaanisha lakini
Ah, sijajua, labda nimeelewa, labda nifahamishe vizuri.
dadangu ana mpango wa kukutoa kafara.
Hivi hao unachoniambia na mimi maana yenu ni kunitoa kafara, si ndio?
Hapana, nisikilize. Yeye lengo lake ya kutoe kafara, lakini hawezi kukutoa kafara kwa sababu ulikuwa haujatailiwa, na ndio maana ameforce utailiwe ili akutoe kafara.
Ipo ni wale gamana lakini amashetani gako mwiso muno. Ale gamana. Eh? Ale gamana kweli. Nalo humbe kana yela na yela ne na le nsukuma. Ana yani anataka nitoe kafara mimi kweli mimi. Yaani hawa kwa kweli inaniumiza, inaniuma ndani ya moyo kwa sababu sawa, lakini ananitoa huko kuja kuniumiza mimi, ndio lengo lake.
Sasa nisikilize, usiongee kwa nguvu akaja akatusikia akajua na mpango wetu pia ni nini. Sasa
Naomba unisaidie kwa kweli, sababu naumia moyoni. Wewe ndio uliobaki hapo, niinue.
Sasa sikiliza, usije ukaongea, yani si unajua mtu mwenyewe yule jinsi alivyo. Ili swala tulifanye kimya kimya, ni mimi na wewe ndio tunayojua.
Nakupenda sana, tashukuru kwa hili.
Usilie sasa.
Mwanamke kesho ntala kuitaidi. Wasukuma tunasema abantu buliliraga moyo, yani mtoto wa kiume huwa analilia moyoni. Hawa mimi nakuamini.
Pole, niamini mimi nitakusaidia. Nitajua nini nifanye, tutaondoka hapa. Sawa.
Sawa.
Twende nyumbani.
Haya mambo ndo kila siku nilikuwa nakwambia, hivi vitu ndo tunataka. Maisha ya kuishi wewe peke yako, hivi vitu nilishakwambia havifai. Ila kwa leo, ujio wa leo umekuja na ujio mzuri sana. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Namna hii ndo tunataka. Huwezi kuishi peke yako, mwenzio na wewe hapa. Jambo hili kama mmekuja kwa ajili ya nanilii, jambo liishi hapa hapa. Hata leo leo tumalize hili jambo.
Ni kweli kaka, lakini kuna tatizo kidogo limejitokeza katika hili swala.
Tatizo?
Kwa sababu huyu mkaka alikuwa katika himaya ya bosi wangu. Yaani bosi wangu amemtoa huko kijijini, amemleta huku kwa lengo la, yaani kwa mimi alivyonitambulisha kama mwanaume wake, lakini kwa jinsi ambavyo nakaa naye naona kabisa kwamba ana shida ya kumtumia kwa matumizi yake mwenyewe binafsi.
Sasa hapa mimi sikuelewi. Amemleta kama mpenzi wake, anamtumia katika matumizi binafsi.
Mpenzi wake.
Ndio mambo ya kuzagamuana lazima.
Sio hivyo kaka unavyoelewa, yaani inamaanisha anataka kumtoa kafara. Sasa mimi kwa huruma yangu na alishaniambia kwamba ananipenda mimi, nikaona bora tu nimkubalie, pia nitakuwa nimemuokoa katika yale majanga kule nyumbani.
Unataka uniambie wewe bosi wako anatoa watu kafara?
Eh.
Sasa wewe unaishije hapo?
Ni kafara la kiume.
Ah, wa kiume. Ehe. Kwa hiyo tufanyaje? Yaani umefanyaje yani?
Ndio mimi nilikuwa naomba unipe hifadhi hata kwa muda wa siku mbili tatu, lakini kwa leo hii nilikuwa naomba akae kae kwa muda fulani, alafu arudi nyumbani. Hata akifika kule ukimuuliza mbona umechelewa, amwambie tu nilikuwa katika mizunguko yangu. Ina maana hata kama siku nikimleta huku akija hata akisema achelewa, ataona kama ni kawaida yake, mbona hata kuchelewa.
Sasa hapa kitu ambacho kinatakiwa ikiwezekana huyu tuishi naye hapa hapa. Kwa sababu kama unavyosema ni mtu ambaye wewe kumbe yeye kaletwa kule alafu wewe ndo mmeelewana. Kama mna maelewano bora muishi hapa hapa. Mimi hii nyumba kubwa nitawapa chumba hata cha uani kule mkae.
Kweli kaka.
Sisi ndo tunataka wewe uishi, lakini hapo ulipo siko salama, inatakiwa urudi hapa.
Kweli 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 kweli. Nashukuru sana.
Ndio. Kwa hiyo sasa hili jambo wewe unalitakaje?
Mimi nilikuwa naomba kwa leo akaikae, baada ya muda fulani amrudishe, ikiwezekana amrudishe na Ima, ila asimfikishe mpaka nyumbani, amwache tu karibu na nyumbani afike mwenyewe.
Kwa hiyo leo arudi kule.
Yaani hata kama ikitokea siku anaamua kuja kuhamia huku, yule bosi wangu aone kama ni kawaida yake kuchelewa yani. Kumbe ndo anakuja amekuja huku moja kwa moja.
Basi sawa. Ima, jioni utampeleka huyu bwana.
Na Haina shida kaka.
Jioni ya saa ngapi?
Hata ikiwa mida saa 12, saa 12.
Utaenda na huyu bwana. Wasije wakakuona na wewe wakaenda kukamata kawa shida. Kwa hiyo utampeleka huyu bwana.
Sawa, nitakuwa makini.
Basi sawa kaka, acha mimi niondoke nyumbani niende.
Basi hamna shida, hamna shida. Wewe nenda, sisi tutafanya hivyo. Haya bwana. Karibu sana. Binadamu wabaya. Ah, mimi ngoja kapumzike.
Asante sana.
Haina shida.
Ah, karibu bwana.
Asante.
Hawa. Hawa.
Abe.
Njoo. Hivi huyu binadamu ameenda mpaka sasa hivi hajarudi.
Mimi ameniaga nafanya mazoezi hapo. Mpigie simu basi.
Ah.
Mambo ga Dar es Salaam hena. Yaani yako zunguka hii. Kumbe umerudi.
Hivi kati ya mimi na alorudi hapa nani? Yaani wewe unanizungusha mimi na kutafuta ndani, chooni, kila sehemu nazunguka kama chizi na kutafuta wewe muda wote. Yaani niambie ulienda wapi?
Sasa hawa kumbe hujamwambia kama nilikuwa nafanya mazoezi pale.
Nimemwambia lakini wewe umechelewa kurudi.
Yaani Maindogosa, nimezunguka huko barabara around huko. Yaani mpaka nafika sasa hivi nilipotea.
Wewe about ya round au round about? Mbona unakuwa hivyo?
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo nini?
I say, hii Dar es Salaam hii tutakufa.
Ah, bwana mimi nimeona hapo mmeshakutana, muendelee na stori zenu, naenda kumaliza shughuli zangu jikoni.
Haya.
Kampea haka. Sasa nikaambia atakwambia.
Umbea wapi? Wewe ndio umbea. Saa nyingine tabia yako kutoka bila kuniaga, wewe unaanza kutafuta wanawake wengine.
Hamna, hamna bado.
Wewe, yani nitakuua.
Bado.
Ngoja nikakupikie chakula.
Sasa pika na yale maharage yetu yale. Odi. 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 Wenyewe. Odi.
Karibu. Ah, oh, wow.
Ndio.
Karibu.
Asante sana kaka.
Umekuja peke yako au na mwenzio?
Hapana, nimekuja peke yangu. Si unajua nishakuwa mwenyeji. Nielekeza nikapita ile njia mpaka hapa.
Ah, umetoka ulikotoka hadi hapa peke yako.
Kabisa.
Wewe ni mwenyeji?
Hapana, yani nishakuwa mwenyeji. Unajua na miezi mitatu hapa. Yaani nisha
Karibu sana.
Asante.
Ima! Kamwekee begi yake ndani, muonyeshe mahali pa kulala. Tena ingia chini kule kwa.
Haina shida.
Ah, karibu sana.
Asante kaka.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Poa.
Mbona hivyo?
Yaani sina amani hata kidogo. Naona mpira bwana anaenda mbio mpaka sielewi.
Sawa, sasa sikiliza. Wewe endelea kumtafuta pa Dar es Salaam, mimi acha niende Kahama kwa ndugu zake nikamwangalia.
Sawa, haina shida.
Kuwa basi vizuri, maana hivyo unavyokaa usije ukafa bure na wewe.
Vipi hali?
Asalama.
Umeamka mnyonge, tatizo nini?
Naumwa mtani, naumwa bwana ndugu yangu.
Nini mtani tena ndugu yangu?
Huku matatizo yetu haya naye.
Nini tena?
Anasumbuliwa tatizo liko huku.
Uko tena? Yale yale kama yangu.
Kumbe na wewe uliumwa.
Yaani mimi ndo nilisumbuliwa muda mrefu. Toka nikiwa hivi mtoto mpaka leo. Ehe, nyingine.
Ndio hicho tu, yani sometimes wa chafu chafu na uishi.
Hey, hili tatizo mtani linaisha, mimi nakwambia kabisa.
Kweli una mtu.
Na dokta wangu hapo professional alivyoniangalia tu mimi akaninena yani akanishauri akanipa dawa ikaisha hiyo.
Kweli mtani nitapona mimi.
Yaani imeisha.
Nitashukuru kweli kama nitapona mimi nitashukuru.
Twende bwana usiteseke. Mtani wako nipo hapa bwana.
Dokta, bwana nimemleta rafiki yangu hapa.
Mm.
Maana nimemkuta barabarani huko anahangaika, yani anaugua. Nikaona basi ngoja nimlete moja kwa moja kwako kwa sababu mimi umenisaidia sana dokta.
Habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Fizo.
Fizo. Fizo. Fizo nani?
Naitwa Fizo Msemo.
Fizo Msema. Unajisikiaje yani hali yako?
Mimi vyakula vyangu ninavyopenda.
Bwana mimi dokta, tatizo langu bwana mimi yaani tatizo langu napokwenda chooni wanapata maumivu sana. Vile vile kwenye sehemu yangu inakuwa inahifadhi uchafu. Uchafu hauishi. Ndio hivyo.
Sasa nikuulize kitu.
Ndio.
Umeshatahiriwa?
Ah, hiyo bado hiyo. Ah, sasa hiyo kwetu hatufanyiwi kabisa hiyo.
Sasa Fizo, hadi mlio hujatahiriwa? Nini tatizo?
Ah, sasa hiyo bwana wali swali gumu kuniuliza mimi. Yaani mimi yaani wazazi wangu mpaka sasa hivi wazazi wetu yaani wote tuliozaliwa pale hatujafanyiwa. Inasemekana mizimu haitaki. Kifanyiwa tatizo mpaka hivyo.
Pole sana Fizo.
Asante.
Kwanza kabisa hizo ni dhana potofu sana.
Ndio.
Mambo ya mizimwi ni dhana potofu.
Dhana potofu.
Sasa hivi watu wameendelea, ni mambo ya muda mrefu sana watu washachana nayo. Madhara ya govi, hususan govi, kupelekea yule mhusika kukosa kabisa kujiamini pale anapokuwa na mwenza wake pindi kujamiana. Vile vile inapelekea maradhi yafuatayo: kuna UTI, gono, kaswende, kadhalika na ukimwi.
Hadi ukimwi.
Hadi ukimwi unapata.
Sasa ukimwi unakujaje hapo jamani?
Kwa sababu mhusika anakuwa kwenye hatari hizi, kwa sababu ile ngozi ya fumbo ya sehemu ya siri kio cha ume ni laini wakati wa kujamiana. Kwa hiyo inapelekea unapokuwa kwenye tendo kuleta mchubuko na kufanya upate ukimwi. Sijui umeelewa Fizo?
Ndio nakusikia dokta.
Kwa hiyo hapo inatakiwa ni kutahiriwa tu.
Ila dokta, hamna njia mbadala ya kunisaidia lakini tofauti na hiyo.
Hamna njia Fizo, ni kutahiriwa tu.
Sawa. Tafanya.
Basi sawa, kama upo tayari.
Nisubiri nje. Na mimi dokta. Sawa. Kama kwambia rafiki yangu, huko ndo kwenyewe.
Oh, wow. Nadhani hili swala kwa picha iliyofikia sasa hivi, picha imekaa vizuri, swala limefikia pazuri sana. Mimi nadhani yule mama atakomeshwa, mkono wa sheria utamfikia popote alipo, kwa sababu tayari nimeshaenda kumripoti, kwa hiyo wamesema wanamfuatilia. Kwa hiyo sasa katika matukio yake au lazima atanaswa. Sheria ina mkono mrefu sana. Kwa hiyo yule akishanaswa, ina maana hatofanya tena muendelezo wa masuala yake. Kama alikuwa anajifanya katuni, ndo katuni wake umeishia hapo, ili atafute biashara nyingine ya kufanya. Pia tusijifunze kutafuta maisha, hata nyie nawaambia, kwa kutumia njia zisizokuwa sahihi. Njia kama ya makafala ya uganga uganga ya tuacheni, tumtegemeeni Mwenyezi Mungu. Mbona Mungu peke yake anatosha? Lakini sometime muwe mnatoka katika mikoa yenu, vijijini kwenu kuja kutafuta maisha, msipende sana miserereko. Umeona uliposerelekea ni pabaya, ulikuwa unaondoka. Mungu tu kakusaidia.
Basi sawa kaka, sisi tunashukuru. Ndio tumeshafika hapo.
Haya bwana. Haya bwana, haina shida. Hamna maanisha tena.